Sasa bibi, naona unafaidi mazoezi na jinsi. Wewe uliona wapi? Haya, vua hapo nikushonee chako.
Hebu shonee hapa hapa bwana.
Nishone hapo hapo.
Shonee hapa hapa. Univulishe jinsi wewe kwani uwezi. Hapa ni kitundu kidogo tu ndio uweze kushona. Hebu shona bwana.
Embu ngoja basi, tulia.
Kwa makini sasa. Hebu kwa makini sasa, mbona sindano unaielekezea kushona kama unajua.
Sasa umetaka nishone hapa hapa, hebu kuwa mtulivu. Tulia.
Hiyo sindano unaielekezea wapi wewe?
Tulia, usiangalie huko, angalia huko, funga macho.
Shona kwa juu juu. Nikununulie cherehani. Mm. Eh, hivyo.
Sorry.
Kwa mfano una wanaume hawa wawili na wote wamekuita ghetto siku hii. Huyu mmoja hujaenda, kwa huyu mwingine umeenda. Sawa, natoka asubuhi yule mwingine anapiga simu mpaka saa 10 upokei. Haya, ukitoka kwa huyu yule mwingine utampa saundi gani akuelewe? Yaani kwamba pale hasira zote zote zikate, utamwambia maneno gani ili aelewe?
Kwanza nikifika nyumbani, Yesu atakuwa endelea kupiga piga simu, naikata ile simu.
Ngoja kwanza, unaikata simu akipiga tena?
Eh.
Sikilizeni wanavyotufanyiaga jamani. Ehe.
Nakata hiyo simu alafu naizima kabisa.
Ehe.
Nikishaizima pale, naenda kuchukua simu kama ya jirani au rafiki yangu yote, mtu alikuwa karibu, nampigia mshikaji. Nikimpigia naambia kwanza naanza kulia, yani kama sekunde 5 au dakika nzima.
Nani?
Kwanza nini? Unajua lazima mwanaume achanganyikie pale, nini analia nini?
Yaani kwa hiyo baadaye wewe kuchanganyikiwa anachanganyikiwa yeye.
Lazima sasa wewe bebi wako analia.
Oya oya wanangu, jinga natua.
Sikia sasa. Atakuwa ananiuliza nini? Usikuamini yani hapa nimeibiwa simu. Yaani hapa ndo nafanya mpango niende kurenew line nyingine. Sijui nikianza kupiga hizo lazima atatetemeka. Naambia baby, tena hapo ungefanya mpango nitumie hata hiyo hela niende kurenew line.
Au wewe tena. Ngoja, kabla hatujaendelea jamani, sikiliza, ngoja kabla hujanipa ya pili, inabidi unipe ya pili tena. Jamani, kabla hatujaendelea nikukumbushe tu mchongo mwingine kutoka Parimatch, Tigo na Hisense ni zigo la Euro. Sikiliza, gharama zote za kwenda Ujerumani kutazama michuano ya Euro zitagharamiwa na Parimatch, Tigo na Hisense. Sasa sikiliza, cha kufanya ni hivi, simple sana. Draw itachezeshwa Jumatano hii, sawa? Draw itachezeshwa Jumatano hii. Unachotakiwa kufanya ni kuweka pesa kwenye laini yako ya Tigo, alafu beti na Parimatch. Utakapofanya hivyo utakuwa umeingia moja kwa moja. Wewe pataki Ulaya wewe. Wewe pataki Ujerumani. Na Parimatch ukisema kitu hana dogo baba, wanampeleka NDARO Dubai. Kila kitu kiko clean, bado wewe tu. Mama emu. Ehe, niambie. Ya pili nasemaje?
Ya pili sasa. Ameshapiga simu zake hapo jioni ndo nimerudi zangu mtaa nyumbani. Nampigia mimi mwenyewe.
Ehe.
Nampigia naambia baby, katika siku ambazo nina furaha ni leo. Ananiuliza kwa nini? Si unajua amemind. Naambia hapa nimetoka kwenye interview ya kazi. Huwezi kuamini nimepita na nimeambiwa Jumatatu nianze kazi. Hapo sijamaliza kazi.
Ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili.
Tulia wewe mtoto mdogo hujui kitu.
Ndio mnakwambia. Ila Diamond, kuna clip yangu nilikuwa nimetengeneza kali tu nataka ni post. Kuingia Insta na kutakwama sababu Chris Brown kakupost. Ah, we babu umeshindikana wewe. Au ni post jamani, mtakuja kucomment. Ah, we msinijaze leo, ngoja twende na koma saba nitaposti kesho. Nginja nginja ngi. Sema Chris Brown ungepiga kwenye nginja, lakini hata hivyo hivi natosha. Chris Brown njoo comment kwangu leo ni koma.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?